Amen. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho kimejifafanua chenyewe, alafu kina yani wataalamu wanasema kujiupdate chenyewe, kila siku kinakupa maana tofauti. Haleluya. Amen. Japokuwa watu wengi sasa hivi hatuwezi kuingia kwenye maombi yenye majibu, na ndio maana tuna matatizo mengi, mtanisomea, lakini sio nini. Hatuingii kwenye maombi ya kimkakati. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi ukaingia kwenye maombi ya kimkakati kwa kumwambia mtu mwingine akuombee. Alafu mtu mwenyewe alishakufa zake miaka mingi iliyopita, alafu leo unamsumbua tu, amelala mahali pazuri, unamwambia kuombea, hata kama ni mimi nisingekuombea. Maria mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu. Wewe mkosefu, endelea kukaa na ukosefu wako. Hata kusumbua watu wameshafika zao mbinguni, wamekaa wametulia, alafu wewe unatusumbua tu. Nienda mbinguni alafu napiga zangu nne. Mungu amenipa neema ya kuingia mbinguni nne. Niwaombee? Unashindwa nini kujiombea? Let me tell you. Yesu akamwambia yule tajiri kwamba wewe umefika hapa kwa sababu ya maisha yako, na Lazaro yuko pale kwa sababu ya maisha yako. Tajiri akamwambia, Bwana, naomba basi umtume Lazaro aende wapi? Duniani, akawaambie ndugu zangu wasifike hapa niliko. Yesu Biblia inasema Ibrahim akamjibu, wako Musa na watumishi wengine, wawasikilize wao. Wawasikilize. Kwa sababu mtu aliyoko mbinguni hawezi kuja duniani na wala hajapewa mamlaka ya kusikiliza maombi ya mtu aliyoko duniani. Unaelewa hiyo kitu tofauti, eh? Kwa hiyo kama leo kuna watumishi wa Mungu, umwamini Nabii Sebastian, nenda kwa Mwamposa, umwamini Mwamposa, nenda kwa Suguye, umwamini Suguye, nenda kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine, kwa mwingine. Utuamini manabii wote unakuita wachawi. Okay, sawa, muamini mama yako mzazi. So ndio tuamini, umwamini nani? Kwa sababu maana kanisa lako uliamini. Kwa sababu ungekuwa unaliamini usingekuwa na shida. Lakini uliamini. Wana nguvu za giza. Unasahau kwamba siku uliyozaliwa ulivalishwa kairishi kwenye mkono, kwenye kiuno, ila hujui kumuita mama yako mchawi. Lakini manabii unamwangalia kwenye TV unamuita mchawi. Rafiki yangu, ogopa Mungu. Yaani hatuwezi kushangilia kwa sababu tuko wengi sana. Hata mimi zamani nilikuwa naita wachawi vibaya mno kabla sio prophet. Nilikuwa mchungaji wa Tanzania Assemblies of God. Kwa najua manabii wote ni wachawi. Lakini baadaye nikaja kuelewa kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kumfanya mtu kuwa mfano wake kama alivyosema. Na akasimama kwa niaba ya Mungu, akasema kwa niaba ya Mungu, akaongea kwa niaba ya Mungu, akafanya kazi kwa niaba ya Mungu. Hiyo wakati huo mimi nilikuwa naamini shetani ndio anaweza tu. Kwa hiyo tukienda kwa waganga wanavyotupigia ramli, wanakupigia ramli ndio tunaamini. Kwa hiyo hata wakipiga ramli tunasema hawa ni wachawi. Hapana. Shetani aliumbwa na Mungu. Kwa hiyo shetani hawezi kuwa na nguvu ambazo Mungu hawezi kuwa nazo, ila Mungu ana nguvu ambazo shetani hawezi kuwa nazo. Amina. Haleluya. Na ndio maana kuna uwezekano huyo unayemwita mchawi ukagundua kumbe ni kweli yule nabii alikuwa ananiambia jambo la kweli, lakini wakati unagundua umeshachelewa. Amen. Jitahidi sana kwenye maisha yako, usiwe mtu wa kucomment vitu vinavyohusiana na habari za Mungu. Ogopa sana mwanangu, ogopa sana, ogopa sana. Amen. Ogopa sana, kwa sababu bado Biblia ni kubwa. Kwenye hii dunia bado kuna mambo mengi ya juu. Umezaliwa mama yako ni Mroma, baba ni Mroma, umezaliwa Roma, umebatizwa pale, umepata nani sakramenti pale, bado hujui kanisa la Anglikana, hujui KKKT, hujui Uislamu, hujui sehemu nyingine. Usikomenti kwamba hawa hawataenda mbinguni, kwa kuwa wewe umefundishwa kwamba sisi dini yetu itaenda mbinguni. Hapana. Ama acha, kwa sababu bado kuna vitu vingi huvijui vinavyohusiana na masuala ya imani. Bado kuna mambo mengi ya juu kuhusiana na masuala ya dini. Bado kuna vitu vingi huvielewi kabisa. Unaelewa jambo moja tu. Amen. Usikomenti jambo lolote.
Acha. Na ndio maana ukija kwa nabii, mimi kanisani kwangu sitakuuliza hata siku moja kwamba wewe dhehebu gani. Na siku mchungaji wangu akikuuliza wewe dini gani, njoo mshtaki kwangu na muhamishe hilo kanisa. Anaweza huyu anaweza kazini na nikamwacha kanisani aendelee. Tolea macho, toa vizuri. Kwa sababu kama tukiwatafuta watakatifu hawako kanisani. Na kama tukitafuta watu ambao hawawezi kutenda dhambi hatuwezi kuwapata duniani. Na kuhakikishia. Na kuhakikishia. Na kama tukiangalia kila mtenda dhambi aadhibiwe, hata sisi tusingestahili kuwa hapa. Kwa sababu sisi wenyewe tulizaliwa, tulikuwa watenda dhambi, tulikuwa wakabaji, tulikuwa watu tusiofaa. Lakini leo ukiniona hivi unajua mimi sijaoa. Haleluya. Kwa hiyo mimi leo nikisema nimtenge huyu Niko mchungaji wangu kwa sababu amekosea, mimi nikikosea askofu natengwa na nani? Na? Au nikisema nimtenge huyu mama amefanya makosa kanisani, tumemfumania na huyu, halafu tunamtenga kule nyuma, akae kule nyuma kwa sababu amekosea. Sisi tunatengwa na nani tukikosea? Sisi ni watakatifu? Wajawahi kusikia ndio tunatukana kanisani, tunapata hasira, mtu anadaka pepo anawe, wewe acha ujinga huo. Unaelewa? Ama kwa sababu mimi binafsi ninaamini kanisa lipo kwa ajili ya watakatifu, kanisa lipo kwa ajili ya wenye dhambi ili wawe watakatifu. Kuna wavuta bangi ndani ya kanisa, kuna wazee wa moja kalinya, wako wengi sana, wako wengi sana. Naamini hivyo, naamini hivyo, imani yangu mimi ni hiyo. Na mimi ndani ya kanisa kuna watu wanaiba wame za watu ndani ya kanisa wapo. Na maana endelea, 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 endelea. Kwa sababu wewe unaiba mume wa mtu na uko kanisani, ni bora kuliko yule aliyoko nje. Kwa sababu siku moja Roho Mtakatifu atakukamata alafu atakupa kwako utatumia. Yule aliyoko nje. Okay, tuseme hivi. Tuseme hivi. Tuseme leo, sawa? Asiyekuwa na dhambi hata moja abaki hapa kanisani. Yaani ambaye anajua kabisa kwamba yani asiyekuwa na dhambi hata hii. Kwamba ukibaki ukiwa na dhambi unakufa. Asimame malaika hapa. Lijitu lirefu lifike tu pale. Pale leupe lisimame alafu liseme asiyekuwa na dhambi abaki hapa kanisani. Mimi mwenyewe natimua mbio. Asiyekuwa mwongo. Yaani hauwezi ukakamilika ukawa mtakatifu ukakamilika perfect 100% never. Lazima kuna eneo utamkosea Mungu. Tunamkosea Mungu kwa mawazo, kwa matendo, kwa kuna sisi kuna ile sala mnaijua eh? Tunasema tunamkosea Mungu kwa maneno, mawazo, vitendo. Kuto kutimiza wote ni nini? Dhambi. Sasa nani anatoka? Hata hiyo padri mwenyewe juzi tu kuna mtu amefariki pale, hajaenda, hatoki naye pia. Hajaenda kumzika kwa sababu hajafunga ndoa, hatoki naye pia. Sikufichi, hakuna. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa mwanangu usihukumu dini za watu kwa sababu kuna mengi sana ya kiroho bado ufanye nini? Huyajui. Endelea kujifunza kila siku. Haleluya. Endelea kujifunza kila. Ukiambiwa habari za vifaa vya kiroho, wewe amini. Alafu tumia. Ondoa dhana ndani yako kwamba ni uchawi. Hapana. Ondoa habari ya manabii wa uongo. Ondoa ndani yako, kwa sababu manabii wa uongo walikuwepo tangu enzi za Yesu na hata kabla ya Yesu. Na mpaka leo wapo, ni mashetani na waganga wa kienyeji. Ndio manabii wa uongo. Wapo. Haleluya. Kwa unapoingia kwenye maombi, tunaingiaje kwenye maombi? Bwana naomba unisaidie, niponee Bwana, nisaidie Yesu, niokoe Yesu, niokoe Yesu. Wewe unafikiria Yesu atakuokoa kwa sababu ya kulia kwako? Wewe lia, jaza mapipa. Yesu hana time na wewe. Hana time na wewe. Sasa nabii, Yesu ni wa huruma. Ah, Yesu sio wa huruma kwa watu wanaolia lia lia lia. Wewe msalabani alitupa ujasiri Angalia hapo, tumalizie hapo.
Ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri
Ndugu, kwa kuwa tuna nini? Tuna ujasiri
wa kupaingia patakatifu
wa kupaingia patakatifu kwa damu ya nani?
kwa damu ya Yesu.
Tuna ujasiri wa kumwendea Mungu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri, haijalishi una dhambi, una ujasiri wa kumwendea Mungu kwa damu ya Yesu. Mahali pengine nasema hivi, nalitazama neno lako nipate kulitimiza. Sasa wewe unaingia kwenye maombi ya kulia, umejua mume wako unalia, acha ushamba, acha ushamba, acha ushamba. Wewe unalia Mungu, unafikiri atarudi kwa kulia? Kadiri unavyozidi kumtumia message, mimi jamani, usinifanyie bwana, unajua mimi na familia, ndio anasema kitakoma. Arudi. Wanafikiria niwape tu siri moja wapendwa, niwape siri moja. Moyo wa mtu anayekuchukia anatamani kuona ukiwa na majonzi, ukiwa unalia, ukiwa unaumia. Kwa sababu kama yule mtu asingekuchukia asingekuacha. Kwa kama unaona amekuacha, ameondoka kwenye maisha yako, anatamani kuona unalia, anatamani kuona unateseka. Sasa na wewe unamdhibitishia unateseka, harudi ng'o. Ukitaka arudi, igiza una amani, igiza una furaha. Ni rahisi kurudi. Pendeza, vaa vizuri, tembea vizuri, piga picha nzuri, usiposti vijembe. Posti walio ndani ya Bwana wana amani. Alafu yule wakati yeye anasubiria aone posti yako kwamba sasa nitaishije bila wewe. Walio ndani ya Bwana wana amani. Hauna hata nguo, kaazime kwa rafiki yako, azima nguo, vaa, pendeza vizuri, alafu jipitishe kwa marafiki zake, wampigie simu, mwambie aise, yule mwanamke sasa hivi anapendeza sana. Hata kupigia simu akwambia, kumbe ulisubiri nikuache ili uendelee na umalaya wako. Anambia bado. Anarudi mwenyewe. Kuna vitu havihitaji maombi mtoto wa nabii, kuna vitu havihitaji maombi. Wewe shauri yako, wewe mlilie, harudi ng'o, ndo anamuonyesha bi mdogo wako, anambia unaona kinalia, kinalia. Unaumia. Uko ndani ya Kristo unaumia. Tuna ujasiri wa kupendea patakatifu. Mwambie Bwana, Bwana, imeandikwa, imeandikwa, ikiwa ni mapenzi yako huyu mwanaume aondoke, kama si mapenzi yako haitatimizwa kuondoka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Alafu relax, tulia, tulia. Unashangaa sana za usiku, oh, ngongo nani? Unauliza nani? Wakati sauti umeshasikia nani? Baba Shabani, vipi umefuata nini? Kwani uko na nani? Uko na nani ndani? Uko na nani? Siko na mtu. Nifungulie. Umefuata nini? Unaigiza igiza tu. Lakini moyo ulikuwa unauma, lakini unaigiza tu. Simple, rahisi sana. Ndani yako kuna maumivu, unamfuata mtu. Mtu naomba nibembelezee bwana, nibembelezee. Unajua mtu ambaye anakupenda hawezi kuondoka kwenye maisha yako hata siku moja. Akiondoka kwenye maisha yako, inawezekana anakupenda, lakini ndani kuna nini? Kuna chuki. Inawezekana ulimkosea, maumivu yamemuondoa kwenye maisha yako. Sasa huwezi ukamrudisha kwa wewe kulia ili akuonee huruma, na akirudi kwa sababu anakuonea huruma ataondoka tena. Baba, kwa tuna ujasiri wa kupendea patakatifu. Hakuna kulia tena, hakuna kuumia tena, hakuna kupata shida tena. Unajua, niwaambie ukweli, kuna majitu hayajaokoka, hayana Mungu, lakini yana imani kuzidi Ukristo. Mimi nakutolea mfano kabisa. Yule dada yule Hamisa ana imani sana. Hamisa Mobetto ana imani sana. Yule binti yule angekuwa Mkristo yule. Let me tell you, angekuwa mbali mno. Mbali mno. Ana imani sana. Hivi unajua, imagine una watoto hawa watatu. Anakuja kijana hana mke, hana mtoto. Ujasiri wa kumwambia ng'ombe 30. You know, my friend, ujasiri.
Kuna mwingine ndio leo amekutaka leo leo, umeenda kwake kwa sababu umejirahisi. Wapendwa, tuna ujasiri wa kupangia. Usiwaze habari ya maisha yako ya kesho. Mwachie Mungu. Una ujasiri. Acha kulia, anza kuamini. Acha kulia, futa machozi yako, anza kuweka nini? Imani. Amini itafanikiwa, amini itavuka, amini itafika mahali. Amen. Amini, tembea na neno. Amini. Haleluya. Amen. Yesu anaomba anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, ila mapenzi yako yatimizwe. Ndio maana wale walio kwenye grupu nilituma somo, akasema ingia kwenye maombi ya sala Baba aliye mbinguni. Kama tatizo watu, kuna mambo tunapitia kwa sababu hatujui kuomba na tunaomba vibaya. Na hata unaongea habari ya damu ya Yesu ya agano, watu hawakuelewi kabisa. Watu wanaongea habari gani anaongelea? Tumeshapotezwa kabisa kwa sababu tumepewa jina, tumeshapotezwa na mafundisho makanisani. Hatuna ujasiri wa kuingia kwenye maombi yenye majibu. Kila siku sisi tuni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pepo toka, pepo toka. Wakati mwingine ingia kwenye maombi, badilika, ingia kwenye maombi. Mwambie Mungu, mapenzi yako yatimizwe ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya maisha yangu katika jina la Yesu. Kitu ambacho sio mapenzi yako kiondoke kwenye maisha yangu. Wewe unafikiria kuna mahali unapitia ni mapenzi ya Mungu. Vitu vingine sio Mungu amevileta kwenye maisha yako. Ni mashetani amevileta kwenye maisha yako. Na wewe unaviruhusu kwa sababu kila siku, kila siku unaendelea kuvikumbatia, unaendelea kupambana navyo, haviwezi vikaondoka. Kwa sababu wakati mwingine, okay, wewe mwenyewe bado unahitaji mafuta ya Mwamposa, unahitaji mafuta ya Nabii Radi One, unahitaji maombezi kwenye TV. Sasa wewe majini yakija kwenye mwili wako unaweza kuyaondoa mwenyewe. Na sasa kwa nini usiingie mbele za Mungu ambia Mungu mapenzi yako yatimizwe? Unaelewa hayo maombi? Mapenzi yako. Kwa mfano, labda mimi napitia magumu kwenye ndoa, mke wangu labda ameondoka au tuna ugomvi, naanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba mapenzi yako yatimizwe, e Bwana, juu ya ndoa yangu. Wewe ndio ulionipa huyu mke, naomba mapenzi yako yatimizwe. Kila mapenzi ya mashetani, mapenzi ya majini, mapenzi yake yaondolewe, ila mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakuacha kwa sababu amejisikia tu kukuacha, akapata mtu mwingine, lakini mapenzi ya Mungu ni wewe kukaa naye. Kwa hiyo unapoita mapenzi ya Mungu yatimizwe, maana yake Mungu anaingilia kati ile vita yako. Lakini sisi hatujui kuomba kama inavyostahili. Sisi tunajua kulalamikia Mungu, tunajua kulalamika kwa Mungu. Na maana ukiingia kwenye makanisa ya walokole utasikia vilio, utafikiria wako misibani, kumbe wako kanisani. Vilio. Utasikia unafikiria watu wanalia kwa sababu Roho Mtakatifu ameshuka. Roho Mtakatifu gani ambaye haeleweki? Roho Mtakatifu gani hana hata sauti? Biblia inasema naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikuweza kufanya nini? Kutamkika. Kuugua ni kulia. Roho Mtakatifu gani asiyeeleweka? Yaani maombi hayaeleweki. Unaomba kilugha, unaomba kinengereko hueleweki. Hata mhubiri naye ana vituo. Sasa wewe Roho wako Mtakatifu ana vituo. Wewe Roho wako Mtakatifu akishuka unalia. Roho Mtakatifu gani? Wewe Roho wako Mtakatifu akishuka kila siku, kila siku Roho Mtakatifu akishuka ni vile vile. Ya mamasa, kesho ya mamasa, kesho kutwa ya mamasa. Kwa hiyo wewe kila siku Roho wako Mtakatifu ana ombi moja tu, anaombeaga kitu kimoja tu Januari to December. Yale walokole wa zamani. Kila mlokole alikuwa anasikia riba ba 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 ba. Bora kila mchungaji Roho Mtakatifu akishuka riba ba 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 ba. Halo. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu yeye anaongea lugha moja tu. Wakati mwingine watu wanalia kwa sababu ya matatizo. Unaelewa? Ninyi msifikirie hawa wapiga vyombo hawa. Wapiga vyombo ni watu wabaya sana. Hawa sio watu hawa. Kwa sababu hawa ndio maana ni ngumu sana kukutana wanaanguka mapepo, kwa sababu hawa wanakuingiza mahali ambapo wao hawako. Anakupigia nyimbo. Uko wapi? Piga nyimbo. Hey, Mungu wangu. Uko wapi?
Njoo niokoe. Unafikiria deni hapo. Mawimbi yanataka kuniangamiza. Unafikiria kikoba, ukitoka hapo yeye maombi yake. Kasha kuingiza kwenye kikoba, ye kabaki kanisani. Wewe kwenye kikoba, maombi yake unayolia hapo. Na mchungaji naye anasema, Roho Mtakatifu ameshuka kweli kweli. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya. Kumbe watu wana madeni. Maombi, mtu anawaza leo nimepigwa ngumi, nimezuiliwa kwenda kanisani, kesho sana nikitoka hapa inakuweje? Ninyi acheni masiala. Sio kila mtu unayeona ananena kwa lugha ni Roho Mtakatifu. Hamna vitu vingine sio Roho Mtakatifu. Maumivu yako ndani. Amen. Lakini walio na ujasiri utasikia ndio wale hata akinena kwa lugha unamuelewa, unasema yes, huyu mtu anaomba. Kwa sababu utaona kwanza ni mtu anayejielewa, sio mtu anagalagala tu ana. Kwa hiyo wewe Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu ni wewe, yani nimepiga suti yangu nyeupe alafu anigaragazi hapa chini. Haito pepo hilo. Hilo pepo sio Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu. Funika macho yako. Inua mikono yako juu kwa kumshukuru.
Hiyo damu ya Yesu, damu yako kusafisha
Safisha kabisa.
Na nguvu za shetani
Zimeshindwa na nguvu za shetani, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi.
Nguvu za shetani,
Na nguvu za shetani zimeshindwa na nguvu.
za shetani, Mwokozi, Mwokozi.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kwa ajili ya kumshukuru. Sema: Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Kristo wa Nazareti, Mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya neema, kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya uwezo, kwa ajili ya mamlaka, kwa ajili ya utukufu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, ninakuomba, ninakuomba neema yako.